Lakini bwana nikwambie ushindi wa leo umetupa fursa sisi kama wakali wa VIPB. Nyinyi mnaelewa kuna sakata liliendelea hapa katikati la wenzetu baada ya kuzuiliwa kuingia kwenye VIP, VVIP kule, wakasusa. Umeelewa? Baada ya kususa kwa hasira wakaanzisha mchakato wa kutengeneza uwanja, si kufanya nini Instagram, sawa? Sasa sisi kama wakali wa VIPB, wale ni wenzetu. Sisi ndio timu ya kwanza, Yanga ndio timu ya kwanza kumiliki uwanja. Hii inafahamika. Kaunda, mimi nasoma Azania nakatisha pale Yanga inafanya mazoezi. Sawa? Lakini kwa kuwa wenzetu nao wanataka waje huku wamiliki uwanja wa kisasa na wamepitisha bakuli la Instagram, basi sisi tukasema na sisi tuchukue hii fursa kuwasaidia, si ndio?
Yes.
Au haifai ndugu zangu?
Inafaa.
Kwa tuwasaidie, si ndio? Kwa hiyo Daudi utachangia milioni 1. Okay, sasa tuna kiasi hapa kidogo. Sawa? Tuna kiasi kidogo ambacho tumekuja nacho.
Tumekuja nacho kama mfano yani.
Hii ni milioni 1, lakini tunachangia kama kundi la wakali wa VIPB milioni 5. Sawa? Hii milioni, mwasibu hebu ishike kwanza. Hiyo ni milioni jamani. Ni fedha taslimu ya. Tunakwenda kuwasaidia wenzetu waweze kutimiza azma yao ya kuwa na uwanja.
Malengo yao
Ni jambo zuri. Sisi tunatamani twende tukawafungie pale pale Bunju, tuwapige nyingi.
kama viti wakavunje kwao,
Hizi goli 4 tuwapige pale pale. Kama vitu wakavunje viti vyao. Kwa sababu wakija hapa wanalalamika sana, mara wapite mlango huu, tunataka Bunju pale pale tuwashughulikie. Kwa hiyo wao wenyewe kama wenyewe hawataweza, ndio maana wamelileta kwetu sisi.
waweke mabango wanayotaka wao.
Sasa sisi tunawasaidia, tunaanza kwa milioni 5 na mwasibu leo hii milioni 1.
Yes.
Kwa hiyo mwasibu huyu utatuambia sasa, kwanza umpigie hapo Barbra, kama utampata,
Ngoja nimcheke hewani baba.
Yule utampata hewani.
umpigie umwambie kuna milioni 5 kama mchango.
Nimeweka audio speaker hapa, nampigia Barbra. Inaita.
Sogea hivi, geukia hivi. Sogea. Ngoja iite kwanza. Nataka hii namba ina
Kwani wewe unataka upewe wewe
Madamu.
heshima.
Madam.
Yes,
Habari yako?
salama.
Kwanza heshima yako, shikamoo.
Marahaba, naongea na nani?
Ya, unaongea na wakali wa FB na mimi ni mhasibu wao wakali wa FB.
Ndio.
Tumekupigia simu baada ya kuona taarifa kutoka kwa Mo kwamba kuna mchango kwa ajili Harambee.
Leta niongee naye. Leta niongee naye.
Hebu ongea na Jimmy Kindoki hapa.
Okay.
Madam, how are you?
I'm good. How are you?
Yeah, I'm fine. Madam, shikamoo.
Marahaba, Jimmy.
Yeah, sisi ni wakali wa VIPB, ni mashabiki lakini pia ni wanachama wa klabu ya Yanga.
Ndio.
Tumeona wenzetu mpo kwenye mchakato wa kutengeneza uwanja wenu, sasa mmeamua kutangaza mchango kwa maana ya mnahitaji watu wawachangie ili muweze kufanikisha jambo lenu.
Ndio.
Sasa sisi kama wakali wa VIPB tumeona ili ni na sisi pia kama linatuhusu kwa sababu sisi ni wadau wa soka, tunaona tuwasaidie kwa kuwachangia shilingi milioni 5, ambapo hapa saizi tuna keshi milioni 1 na mwasibu wetu ambao Sekeli ulikuwa unazungumza naye hapo ataikamilisha hiyo milioni 4, kwa ujumla inakuwa 5, atakupatia, na nadhani tutakuja sisi wenyewe. Kwa sababu mwisho wa siku madam, ili hata ikitokea dabi tunacheza Bunju, tukiwafunga msivunje viti.
mvunje vya kwenu.
Naam?
Let me say this.
Okay.
You are loving citizens. We are very happy for your contribution. Wakati bidii zenu wapenda sana.
Sogea hivi gari. Okay. Wait, just wait a minute, Barbra. Wait a minute. Basi hebu kata kwanza. Kata kwanza. Kwa hiyo ndugu zangu, nadhani zoezi limekuwa zuri, sawa? Na ameafiki, sawa? Kwa hiyo mzigo tunaupeleka lini?
Tunapeka Ijumaa asubuhi.
Ijumaa asubuhi mapema. Kwa hiyo tutakwenda, tutamtafuta yeye alipo, tutampelekea hizi pesa. Lengo ni nini? Lengo kwamba wenzetu wasihangaike. Unajua siku zote kama una mke, sawa, uwezo ukakubali mkeo anataka nguo ya sikukuu, alafu wewe una pesa, alafu usimnunulie, mwisho wa siku atachepuka. Kwa hiyo sisi hatutaki hawa wanungunike wakati sisi uwezo wa kuwasaidia tunao.
Wewe mchepuko yani.
Kwa hiyo tutawasaidia sio kwenye hili tu, kwenye chochote kile wanachokitaka. Na hata tunajua hata bosi wetu sisi tumeanzisha, lakini bosi wetu GSM naye akwepeki kama maji. Najua kuna kitu naye atakifanya.
Yes.
Kwako Sekeli.
Mimi niseme tunashukuru Mwenyezi Mungu kama tumeshaisha kama mhasibu wa wakali wa VPB.
Tumepokea, hii ni 1 million, tunaendelea, tumesema milioni 5 kama wakala FB. Usitone uwanjani tu pale tumening'inia kwenye vyuma pale ukasema watu oya oya.
Mzigo upo.
Watu wana mipango, watu wana mizigo. Umeona EM? EM haipatikani. Una watu kwenda kuwasacha sasa hivi wamefuga mitumbo tu, hawana kitu.
Akina Bigi.
Kama nani Bigi?
Umeona bwana? Kwa sisi Mwenyezi Mungu tunashukuru, alhamdulillah imetujalia tuna chochote. Umeona? Hawajawahi kumiliki uwanja. Sisi kaunda kitambo.
Yes.
Umeona? Mwenzangu anasoma Azania pale, mimi nasoma Benjamin Mkapa, napita pale pale Kaunda, naangalia ni mashindano.
Nakwambia mimi nimesoma Azania. Tunakabisha pale.
Umeona? Naangalia mazoezi. Watu mazoezi kwa shilingi 500 unaingia mazoezi, unaangalia mazoezi. Umeona? Kwa hiyo leo hawana zamu yao kuwasaidia.
Leo hawana, tunawasaidia. Si tunacho. Yaani Mwenyezi Mungu anataka kama unacho unasaidia na wenzio.
Na sio mara ya kwanza.
Kwako Daudi.
Na kwa kuongezea tu kuwakumbusha, kwa kuongezea tu kuwakumbusha watu wasije wakapatwa na mshtuko kuuliza kwa nini Yanga wameamua kuchangia peke yao.
Kwako dereva.
Yaani kwamba sisi kuchangia tushia kuwachangia kumtibia Kigi Makasi kipindi kile anaumwa. Kwa hiyo mchango si imekuwa ni kawaida. Kigi Makasi akiwa Simba tumetoa mchango huo, tumemchangia hadi kipindi yuko Simba akiwa anaumwa. Kwa hiyo si kuchangia Simba ni kawaida. Wale ni ndugu zetu, lazima tuendelee kuwachangia. Kwa hiyo kwamba msishangae, na hii sio masiara, ili swala liko tupo nalo serious, na tutahakikisha siku ya Ijumaa tunakamilisha ahadi yetu ambayo tuna kuipeleka. Naamini tutawafahamisha waandishi wa habari kupitia page zetu za Instagram. Tutawaalika wale ambao watapata nafasi watakuja pale wakati tunaenda kukabidhi hizi pesa zetu ambazo tumetoa ahadi.
Umesema kwamba wewe binafsi unachangia shilingi ngapi?
Milioni 1. Mimi kama Daudi Yanga peke yangu nitatoa milioni 1 mbali ya ile ambayo ya kwenye kundi ya milioni 5. Mimi kama Daudi Yanga nitatoa milioni 1 cash ambazo tutaziunganisha siku hiyo hiyo tutapokabidhi zile pesa milioni 5 za kundi. Baadaye na mimi nitatoa tena milioni 1 ile kama nyongeza, kwa sababu wale ni watani zetu wa jadi. Nitaweka pale kama Daudi Yanga, itakuwa kama mchango wangu.
Kwa kuongezea Daudi hapo.
Naamini itakuwa tu kama ni kitu ambacho cha kuweka tu kumbukumbu kwa watani zetu, kwa sababu mpira sio Simba na Yanga sio maadui. Simba na Yanga ni watani wa jadi.
Kuchangia simu.
Simba anapokuwa na matatizo, sisi Yanga inabidi tuwasaidie, na sisi tunapokuwa na matatizo yeyote anaweza kutusaidia. Kwa hiyo kwamba ni wenzetu wametangaza njaa, na ni kweli wana njaa kweli. Usizani kwamba anatania. Sio kwamba hadi waje kufiwa, unaona wamekuja kufiwa, yani wakawa wachezaji wanakuwa wanakosa mishahara na nini, alafu ndio mwisho wa siku watu waanze kulalamika. Hapana, ni bora wamesema mapema kwamba kwa kweli ndugu zetu wamekwama, wamekwama kweli. Hiyo wanatumia tu akili, unajua kiutu uzima, unajua dirisha la usajili lishafunguliwa na wenyewe mshaona wachezaji wa maana hawapo. Waliuza wale wachezaji wa maana wakanunua wachezaji wa mafungu mafungu. Hii inaweza ikatumika tu kama akili ya kupata pesa kwa ajili ya usajili. Pia tunaweza tukawasaidia hicho kitu, kwa sababu wasije wakashuka daraja, kwa sababu wakishuka daraja hasara yake unajua ni nini? Wakishuka daraja wanaenda kucheza ligi daraja la kwanza. Mdhamini mkuu wa ligi daraja la kwanza ni GSM, ambapo nembo yake inakaa hapa kifuani hapa. Ile nembo la GSM linakaa hapa. Kule ligi daraja la kwanza, kwa sababu kule ligi kuu kinembo kinakaa hapa begani. Kule wakienda kule nembo ya GSM inakaa tumboni hapa. No, na kwa miela aliyoweka, kama atashuka daraja tutaomba bodi ya ligi. Tutaomba TFF. Nembo ya GSM ikae mbele na nyuma kwenye jezi ya Simba. Ikae hapa mbele na kwa nyuma kidogo kutokana na ile mihela ambayo ameweka kule. Sasa
Mzee wa Mikito Nunu.